Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello.
Hey, hello brother.
Yes.
Unaongea na Kent kutoka Manara TV.
Ndio.
Kuna taarifa hapa tumeona kuhusiana na kifo cha babako mzazi.
Yeah, ni kweli. Mzee amefariki.
Okay, pole sana brother.
Haina shida, kazi ya Mungu.
Mzee alikuwa anaumwa?
Yeah, mzee alikuwa anaumwa lakini kuna namna alikuwa ameshaanza kukaa sawa. Sasa jana usiku saa 7 akaamka, amedai chakula vizuri, nimempa chakula vizuri. Imefika alfajiri naenda kuswali. Mzee ghafla akawa amenyamaza, haongei, hafanyi chochote. Jaribu kumsemesha, kimya. Nimesukuma moyo, nifanye vitu vyote, kimya. Nimeita madaktari wamekuja, mchukua, tumeenda naye hospitali moja hapa Magomeni, ndo akaconfirm mzee amefariki.
Mzee alikuwa
Kwa hiyo mzee amefariki.
anasumbuliwa hasa na nini Abdul? Jikaze.
Naam.
Mzee alikuwa anasumbuliwa hasa na nini?
Mzee alikuwa na shida ya pressure na sukari.
Okay.
Shida kubwa ilikuwa ni pressure na sukari.
Kwa sasa hivi msiba uko wapi?
Sio kwa Magomeni. Ataswaliwa msikiti wa Kichangani pale, alafu baada ya hapo tutaelekea Arusha.
Na muda wa kumstiri mzee wetu ni saa ngapi?
Arusha, tutaenda Arusha. Tukishafika Arusha sasa tutajua zaidi, sababu sasa hivi msafara wote unaelekea Arusha.
Poleni sana brother.
Asante sana, asante.